Idadi ya watu wanaopoteza maisha yao haswa watumiaji wa bodaboda kwenye barabara hii ya Isiolo kuelekea Moyale inazidi kuongezeka kila uchao na sasa imekuwa tishio kwa wanaoitumia. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni cha kukanyangwa kwa mwendeshaji bodaboda kwenye ajali iliyohusisha bodaboda yake na lori. Kisa hiki kikijiri majuma kadha baada ya mwendeshaji bodaboda mwingine kupoteza maisha yake kwenye ajali iliyohusisha pikipiki yake na gari la polisi.
Meriti Moses, chairman wa Isiolo Boda Boda Association, na pia one of the committee Boda Boda Safety Association of Kenya, na pia Boda Boda and Tuk Tuk Organization, one of the secretariat. So kuna hizi ajali zimekuwa zikitokea kila wakati kila wakati. Kama jana tumeshuhudia hii hapa junction ya Matakia, kuna kijana anaitwa Ian ambaye amepoteza maisha yake. Alikuwa mtu wa kuendesha pikipiki kupitia lori na yeye. Hii, I mean last month nayo kuna mwingine nao tulikuwa tumepoteza ambaye anaitwa Bwiri, ambao kifo chake pia ilisababishwa na kifaru ya polisi.
Siku kadhaa baada ya tukio hilo katika eneo la Maili Tatu, mtu mmoja alijeruhiwa baada ya lori kupoteza breki na kuingia madukani eneo hilo, huku wafanyabiashara wengine eneo hilo wakinusurika kutokana na tukio hilo. Kabla ya kisa hicho, mama mmoja wa soko mjini Isiolo pia yeye alipoteza maisha yake kwenye barabara hii tu. Bila kusahau watu watatu waliofariki kupitia ajali ya trela eneo la Maili Saba.
Na huo mwezi mwingine nao ulikuwa umepita, tulikuwa tumepoteza mama ambaye alikuwa anabebwa na mtu wa pikipiki kupitia lori. Kwa hivyo sasa tumeona hizi ajali zimekuwa zikitokea kila wakati kila wakati, na tumekuwa tukipoteza vijana mara kwa mara. So naomba serikali, nikitoa mwito kwa serikali, serikali ya national government kupitia NTSA na wahusika wote, kila mtu achukue jukumu lake, sababu tukiangalia ajali zinatokea kila wakati kila wakati, na baadaye ikifuatiliwa inasemekana mtu wa pikipiki alikuwa na makosa, of which sababu amekufa inakuwa ni ngumu kupata haki. Ama mara nyingine mtu anaambiwa kuleta yule shahidi, ukikosa mtu ambaye alishuhudia what happened, huyo mtu anakosa kupata haki.
Ni kutokana na matukio ambapo Miriti anashinikiza viongozi jimboni kujitokeza na kuzungumzia suala hili.
Na wale viongozi ambao tulichagua, ambao raia, hakuna raia wa county government na national government. Sisi tuna serve both governments, national government and county government. Na pia kuna wale baadhi ya viongozi tuliwachagua. Tunataka kuona mkijitokeza kukashifu haya matendo, sababu vijana wanatoka sababu ya hasira, mara nyingine wanafunga barabara, polisi wanakuja wanapiga wale vijana. Inakuwa sasa hakuna mtu wa kujitokeza. Hatujaona kiongozi hata mmoja akisimama na vijana ajali zinapotokea. Tunajua tumechagua MP ambao ako huko kwa national government, tuko na women rep the same, tuko na senator na wengine wote. Tunaomba wajitokeze kucondemn vifo ambavyo vinatokea vijana wadogo wadogo, wasiwe wananyamaza wananyamaza, watu wanaendelea kuisha kila uchao.
Mwenyekiti wa bodaboda akiwakosoa baadhi ya madereva barabarani.
Na pia lori vile zinatumia hii barabara mbio, wanakimbia zaidi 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 bila kuzingatia sheria ya barabara. Ukiangalia hapa CBD kutoka area ya Shell kwenda pale area ya Kanguto hapo hivyo, Shell ya chini mpaka area ya Kanguto hapo, hiyo ni area ambayo watu wanafaa kuwa wanaendesha magari pole pole, lakini lori unaona inapita na spidi ya 100 ambayo inakuwa ni ngumu kucontrol kitu inapotokea mbele yao. Kwa hivyo sasa tunaomba watu wa serikali ishughulike, national government sana sana, sababu hii mambo ya transport haijakuwa developed kama vile hizi zingine zimekuwa.
Ni kufuatia visa hivi ambavyo sasa inaashiriwa kuwa barabara hii ni hatari kwa usalama kwa wale wote wanaoitumia.
Hii barabara yetu imechukua hatua ya kuua vijana yetu sana. Kama ni mapikipiki, tunaomba serikali irudi ituwekee hata road map, iongeze uchunguzi zaidi ya kuhakikisha kujua hii hali ya hii ajali yaweza zuiwa na njia gani. Sababu sasa tukikaa tukinyamaza, sisi tutakwisha, na vijana wengi ni wale wako na kazi ya biashara zao, wengi hawafanyi kazi saudi, hata watu wanaacha.
Barabara juu ya maajali. Hizi ajali inatokana kwa ajili kama ni polisi wale matrafiki wako kwa barabara hawana control na hii magari inaenda maspidi spidi hapa, hata hii nini mabodaboda.
Licha ya wananchi kutaka barabara hiyo ya kuongezewa matuta zaidi, kufikia sasa hamna lolote ambalo limefanyika.
Watu wa bodaboda na waomba tafadhali tuzingatie sheria za traffic. Ikiwa kuna mahali ya kukimbia ambao inakuruhusu ni kwenda speed kama ni ya 50, enda speed limit ya 50. Kama ni 80, enda ya 80. Lakini na ya maana zaidi, maisha yako ni muhimu zaidi kuliko wale watu wengine wako kwa barabara. Tukiangalia as a youth, kwako unategemewa, wazazi wako wanakutegemea, serikali inakutegemea na dunia nzima inakutegemea kama youth. Kwa hivyo sasa weka maisha yako yakiwa ya kwanza, hayo mengine yatafuatilia. Kwa hivyo sasa watu wachunge maisha yao hao wenyewe. Ukiona kama lori inakuja maybe ama gari ama mtu yote anakukujia gari kwa ime lose control, wewe uondokea, ikibidi ni kutoroka, wewe toroka tu sababu ya maisha yako, na ili tuweze kuepuka na hayo maajali.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka mji wa Isiolo, langu jina ni ripota 001 wa Jumbe Kamachu.